Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club au Young Africans ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika dirisha dogo hili la usajili kutokana na mapendekezo ya kocha mkuu Miguel Gamondi, ambapo kocha huyu ameushauri uongozi wa klabu ya soka ya Yanga usifanye usajili mkubwa kwa sababu anataka wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club basi wawe wachezaji kweli ambao moja kwa moja watakwenda kuingia katika kikosi cha kwanza na si kusajili wachezaji ambao watakuwa hawapati nafasi katika kikosi cha Yanga. Sasa habari mara baada ya Yanga kuweza kupokea ripoti ya kocha mkuu anaofahamika kwa jina la Miguel Gamondi, moja kwa moja Yanga wakaweza kulifanyia kazi hilo. Sasa fahamu klabu ya soka ya Yanga wameweza kukamilisha usajili wa winga mshambuliaji raia wa Ghana anayetokea katika klabu ya soka ya Bechem United ya pale nchini Ghana. Hapa tukienda kumwongelea Augustine OKRAH Magic, ambapo mchezaji huyu tunashuhudia ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwahi kupita katika klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2022 2023 kabla ya mchezaji huyu kuondoka katika kikosi hicho. Sasa Yanga wameamua kumleta mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Augustine OKRAH kutokana na ubora ambao ameweza kuonyesha katika ligi kuu ya pale nchini Ghana msimu ambapo ifahamike akiwa na Bechem United amecheza mechi 16. Katika mechi 16 ni mechi 14 ambazo ameanza, na tunashuhudia dakika ambazo amecheza katika mechi 16 ni dakika 80 akifunga mabao 9, na ni mchezaji ambaye ameweza kuchaguliwa kuwa man of the match katika mechi 8 katika mechi 16 ambazo klabu yake ya Bechem United wameweza kucheza. Na ufahamu kwamba mchezaji Augustine OKRAH Magic ni mchezaji ambaye amewahi kupita katika klabu ya soka ya Al Merrikh ya Sudani, bila kusahau amewahi kupita katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Kwa hiyo tunashuhudia ni miongoni mwa nyota ambao Yanga wameweza kukamilisha usajili wake katika dirisha hili dogo la usajili. Akiwa na umri wa miaka 30, Yanga wanaamini mchezaji huyu atakwenda kuongeza kitu katika eneo la pembeni la ushambuliaji la Young Africans. Na ikumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanategemea zaidi mchezaji huyu kwenda kuchukua nafasi ya Jesus Ducapel Moloko, ambapo taarifa za ndani zinadai kwamba Yanga watakwenda kuachana naye katika dirisha hili dogo la usajili. Na faida nyingine ambayo Yanga wataipata kutoka kwa okrah kwamba mchezaji huyu anacheza winga namba 11, namba 7 anacheza, bila kusahau namba 10 anacheza. Kwa hiyo atakuwa mbadala mzuri wa Jesus Ducapel Moloko, ambapo tunashuhudia aliondoka Simba kwa matatizo binafsi na uongozi wa Simba, lakini ndio hivyo Yanga wameamua kumrudisha tena katika ardhi ya Tanzania. Lakini nyota mwingine ni mzao ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Dennis Nkane, ambapo taarifa zinasema kwamba Nkane atakwenda kutolewa kwa mkopo Dodoma Jiji. Sasa Yanga wameweza kukamilisha usajili wa winga mshambuliaji ambaye pia ana uwezo wa kucheza namba 9 Simon Epigodi Msuva. Za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeweza kumwekea fungu kubwa la usajili Simon Msuva na fedha za usajili ambazo zimeweza kumfanya mchezaji huyu kujiunga na miamba hii ya soka ya Yanga Sports Club. Simon Epigodi Msuva ni miongoni mwa nyota ambaye alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Yanga katika msimu wa mwaka 2015 kabla ya kwenda kujiunga na Difa El Hassani El Jadidi ya pale nchini Morocco. Na tunashuhudia mchezaji huyu amepita katika vilabu vikubwa ikiwamo klabu ya soka ya Wydad Casablanca na Al Qadisiyah ya pale Saudi Arabia. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona Yanga wameweza kumsajili mara baada ya kuvunja mkataba na JS Kabylie ya pale nchini Algeria. Kwa hiyo Simon Epigodi Msuva ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Yanga msimu huu. Na za ndani kabisa mara baada ya michuano ya AFCON kumalizika, mchezaji huyu atakwenda kujiunga na wachezaji wengine wa Yanga, ambapo faida ambayo Yanga atakwenda kupata kutokana na kumsajili Msuva ni kwamba mchezaji huyu moja kwa moja ataweza kutumika katika ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu klabu ya JS Kabylie msimu huu haikushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunashuhudia hiyo ndio faida ambayo Yanga wataipata kwa Msuva. Alkazalika kwa mchezaji Augustine OKRAH tunashuhudia Bechem haikushiriki ligi ya mabingwa. Kwa hiyo wachezaji hao wote Wataweza kutumika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu aenda eneo la comment kwa usajili huu ambao Yanga wameweza kuufanya. Nini maoni? Nini mtazamo? Tuambie eneo la comment. Asante. Bye bye.